Nena na kila moyo wa kila mmoja wetu mahali hapa, mfalme wa amani, ukasaidia kila mmoja wetu in the name of Jesus Christ Adonai. Tunaomba ya kwamba tutakapokuwa tukiondoka mahali hapa Jehova, ya kwamba Jehova tutatoka jinsi tulivyokuja Adonai, mfalme wa amani. Tunaalika Roho wako Mtakatifu akatawale na akatende, mfalme wa amani, kwa maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Mwiai Yesu nataiwe.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Mwiai Yesu nataiwe ingi.
Bwana Yesu asifiwe missionary.
Mwiai Yesu nataiwe missionary.
Amen.
Asifiwe tena.
Mwiai Yesu nataiwe ingi.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa wakati huu ambao umetupatia,
Nitutungia Ngai muvea. Ni vindeno wavikia kutunenga.
ambapo tunaenda kusikiza neno lake.
Ila twendete kwiwa ndeto yake.
Tutayarishe mioyo yetu ili ya kwamba tukasikie kutoka kwake,
Tumbanye ngoo situ ni kana tukavikie kwiwa kuma kwa Mwiai.
na ninatumai ya kwamba tutabarikiwa.
Na niwikwatitie kana nituikwathimwa.
Kwa majina naitwa Maureen Atieno.
Kwa masitwa nuu waweta
Nimeokoka.
ni mutangie.
Tutaenda kusomewa
Nituikusomewa
Matthew
ivukuni ya Mathayo
22
kilungu cha 22,
14.
kilungu cha 14, kuma musoa wa 22 muvaka wa 36.
Mathayo mlango wa 15 mstari wa 14 mstari wa 22 hadi 36. Inasema hivi: Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuaga mkutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwapo huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya siku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. 26. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakasema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Bwana Yesu. 30. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwemo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. 34. Na walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genesareti. Na watu wa mahali pale walipomtambua, walituma watu kwenda nchi zile zilizo kando kando, wakamletea wote waliokuwa hawawezi. 36. Nao wakamsihi waguse hata pindo la viazi lake tu, na wote waliogusa wakaponywa kabisa. Mathayo kilungu cha 14 musoa wa 22 ya siata hii. Na oyu amathingiswa amanyiwa make malike ngalawani mathi mbee.
Mbee wake kũvika mũingo ũngĩ, mũvaka we amũmbũkya makomano. Na amaũmũkya makomano, ambata kĩĩmanĩ e weka kũvoya. Na kwavika wĩoo, evo vu weka. Ĩvinda yĩu yĩla ngalawa yaĩ ũkanganĩ katĩ, ĩkũlitwa nĩ ũtulumo nũndũ kĩseve nĩkyamathaũtya. Na ũsyao wa kana wa ũtukũ athi vala maĩ akinyĩle ũkanganĩ ĩũlũ. Na amanyĩw'a mamwona akinyĩle ũkanganĩ ĩũlũ, maũya makwasya, "Nĩ ĩimũ," na makaya nĩ wia. Ĩndĩ oyu Yesũ aneena nao, akyasya, "Ĩthĩwai na ũnyiau, ninyie Mwĩai, ĩthe wenyu, mbĩa nũke vala ũĩ, ũka. Na amwĩa, "Ũka." Na Vetelo auma ngalawanĩ na akinyĩla manzĩnĩ ĩũlũ nĩ kana aende vala ve Yesũ. Ĩndĩ oona kĩseve kĩngĩ aya wia, na akyambĩlĩlya kũlika manzĩnĩ, akaya akyasya, "Mwĩai, ndangĩĩe." Na kavinda kau Yesũ atambũũkya kw'oko kwake, amũkwata na amwĩa, "Wĩ wa mũĩkĩĩo mũnini, nũndũ wa kĩwanzĩki?" Na mambata ngalawanĩ, kĩseve kyakilya. Na ala maĩ ngalawanĩ mamũthaitha makyasya, "Nĩw'o wĩ Mwĩai wa Ngai." Na mainga mavika nthĩ ya Kenesaleti, na aũme ma vandũ vau mamũmanya, matũma andũ nthĩ isu syonthe mamũete onthe ala maĩ awau.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwĩai Yesu nataĩwe.
Asifiwe tena.
Mwĩai Yesu nataĩwe ĩngĩ.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwĩai Yesu nataĩwe.
Asifiwe tena.
Nataĩwe ĩngĩ.
Mada yetu ya siku ya leo
Kyongo kitũ kya ũmũnthĩ
ni ya kwamba tumtizame Yesu.
Nĩ kana tũmũsisye Yesu.
Katika kila hali
Kĩla ũndũnĩ w'onthe Tũmũsisye Yesu.
tumtizame Yesu. Tukiangalia katika hiyo story,
Twasisya story ni Yesu ya Biblia,
tunaona ya kwamba
nĩtũkwona kana atĩ
ilikuwa wakati ambapo Yesu alikuwa na wanafunzi wake.
Yaĩ ĩvinda ĩla Yesu waĩ na amanyĩw'a make.
Ilifika wakati Yesu akaenda kuomba.
Nĩyavikie ĩvinda Yesu ambatie kĩĩmanĩ kũvoya.
Na wanafunzi wake walikuwa huko kwa boti.
Na amanyĩw'a make maĩ kũya ĩkalũnĩ.
Ilipofika jioni,
Ĩla yavikie wĩoo,
akakuja
Yesu atheea.
na alikuwa anatembea juu ya maji.
Na nĩwatembea ĩũlũ wa kĩw'ũ.
Peter alipomuona,
Petelo ĩla wamonie,
pia naye akakuja.
Nake ooka vala va Yesu.
Ile wakati ambapo alikuwa akimwangalia Yesu akiwa ameweka focus yake kwa Yesu,
Ila ĩvinda wasisye Yesu atembete kĩw'ũnĩ amũsisye kana focus ĩigĩte kwake,
hakuwa anazama.
Ndalika nthĩnĩ.
Lakini at that moment ambapo alishift focus yake,
Lakini ĩvindanĩ o ĩsu, ĩla waumisye mwĩkĩo wake kũya kwĩ Yesu, Nĩwambĩĩe kũlika kĩw'ũnĩ nthĩnĩ.
alianza kusink. So ningependa kuambia mpendwa ya kwamba
Kwoou nenda kũkwĩa atĩ mwendwa ĩ, Tũmũsisye Yesu.
tumtizame huyu Yesu. Usi shift your focus from Jesus.
Ndũkeke kũmũsisya Yesu.
The moment you shift your focus from Jesus,
Ĩla weka ũsisya Yesu,
hapo ndipo utazama.
Vau nĩvo ũkwambĩĩa kũlika nthĩnĩ na kĩw'ũnĩ.
So tuzidi tu kumtizama huyu Yesu
Kwoou twendee kũmũkĩlĩlya metho na kũmũsisya Yesu,
na atatusaidia.
Na nũkũtũtethya.
Kutoka kitabu cha John
Kuma ĩvukunĩ ya Yohana
14, 14,
Kilungu cha muso wa 14
Inatuambia kwamba tumuitishe Yesu chochote ambacho tunataka.
itutavasya ati tumwitie Yesu kila chonse tukwenda
Na ukishift your focus from him,
na wumye focus yaku vala ve Yesu ukamwitia tendi na akakunenga ata.
utamuitisha aje na atakupatia aje? So we tuzidi kumtumainia huyu Yesu.
Kwa twende kumwikia Yesu,
We put our focus on him
twende kukilya imani itu kana mwikio witu kwa Yesu na nukwikututethya.
na atatusaidia. Tusiangalie mambo yanayotukumba ama shida
Tuikasisye maundu kana mathina ala matukwete
yatufanye tukamsahau huyu Yesu.
ala matonya kutwika kana kututonyethya tumutie Yesu,
Instead tuzidi tu kumtizama huyu Yesu,
lakini twende kumusisya Yesu nukwithia ati Biblia nikututavya ati
kwa maana Biblia inatuambia kwamba with God
kana nzini wa Yesu kila kindu chonse nikitonyeka.
nothing is impossible. So tumuitishe chochote ambacho tunataka.
Kwa twende kumwitia chonse kila tukwenda.
Tusiangalie wanadamu sana, tusiwategemee wanadamu sana.
Twikasisye andu muno, twikamekwatie andu muno,
Sometimes wanaweza kudisappoint,
ivinda ingi nimesa kututia, lakini wamusisye Yesu ndesa kututia, ndesa kundisappoint.
lakini ukimtizama huyu Yesu haezi kakuacha, haezi kakudisappoint. Tuzidi tu kumwamini kila siku ya maisha yetu, hata kama tuko katika hali gani,
Twende kumwikia kila muthenya wa maisha maitu, ona wethia tu situation ni iva,
usimsahau huyu Yesu,
ndukolwe ni Yesu,
kwa maana kwake kila kitu kinawezekana.
nukwithia kwake kila kindu chonse nikitonyeka.
John 10:7-9
Ivukuni ya Yohana wa 10
inatuambia kwamba
itutavya ati
Yesu ndiye mlango peke yake.
Yesu niwe mwango weka
So chochote ambacho unahitaji,
kou chonse kila ukwenda
tuende katika huu mlango wake, tubishe, atatufungulia.
twi mwangoni wake tukunange nake nukutuvinguya.
Kama ni huo uponyaji ambao tunataka, tuende katika huo mlango wake, tubishe, atatupatia.
Wethia nuvosyo ukwenda twi mwangoni usu wa Yesu tukunange nake nukuitunenga.
Hata kama ni hizo bills za hospitali,
Onaetha ni mbili isu sya sivitali twi kwake tukunange nukutunenga.
tuende kwake, tubishe, atatupatia. Kwa maana
Nukwithia ati
katika kitabu cha Mathayo 7:7 hapo inatuambia kwamba tubishe na atatufungulia.
ivukuni ya Mathayo 7 itutavasya ati tukunange na akatuvinguya kyonthe kila ukutuvoya na nukutunenga.
Chochote ambacho tutamuomba atatupatia. Na tufanye hivyo tukiwa na imani ya kwamba
Na tukwikuu twina mwikio kana ati nukuyutwikia.
atatutendea. So tuweke imani yetu kwake,
Kutwikie mwikio witu kwa Yesu
na chochote ambacho unahitaji kutoka kwake
na chonse kila ukwenda kuma kwake nukukunenga.
atakupatia. Kwa maana Biblia inatuambia kwamba
Nundu Biblia tutavasya ati
chochote ambacho tunataka tumuulize ama tumwambie,
chonse kila tukwenda tumukulie kana tumutavye na twina mwikio kana ati nukwikutunenga.
na tukiwa na imani ya kwamba atatupatia. Na hauwezi fanya hivyo kama focus yako haiko kwake.
Na ndwisa kwikua ati wethia mwikio waku yi kwake.
So tuzidi tu kumtizama huyu Yesu
Kwa twende kumusisya Yesu na nukuyutwikia kila unduni wonthe
na atatutendea katika kila hali. Tuombe na tukiwa na imani ya kwamba Mungu atatutendea.
tuvoye na twina mwikio kana ati Mwiai nukuyutwikia.
Biblia inatuambia tena
Bible itutavya ingi ati
kutoka kitabu cha Mathayo
kuma ivukuni ya Mathayo kilungu cha 9
9:20-22.
muso wa 20 muvaka wa 22.
Hapo tunapata ile story ya ule aliyekuwa kipofu.
Vau tukwata story ya mundu ula utona
Na alikuwa sana anatamani siku moja
na niwatamania muthenya umwe
akaone.
akavikie kuona.
Na aliposikia siku moja Yesu anapita,
Nela wewie muthenya umwe Yesu nuvitite niwokilile wasya na amwita.
alimuita. Ijapokuwa kulikuwa na watu ambao walikuwa wanamzuia,
Onaethia kwai andu maingi Tuya ndasisya kiu nukwithia mwikio wake waĩ ati avike vala ve Yesu na kwosa uvosyo.
Hakuangalia hiyo, kwa maana focus yake ilikuwa ya kwamba apokee uponyaji kutoka kwa Yesu. Hata watu walipokuwa wakimnyamazisha hakusikiza,
Ona ila andu mamwiakilia ndaithukisya
aliendelea kumuita,
niwendeiye kwita Yesu
alafu akapokea uponyaji kutoka kwa Yesu.
na akwata uvosyo kuma vala ve Yesu.
Sasa pia mimi ningetaka kuambia ya kwamba
Ona kwa munthi ningwenda kutavya ati
sometimes tunaweza kuwa na shida mingi
mavinda maingi no withie wina thina mwingi
na watu wanaweza kuja wakakuambia kwamba
na andu no moke makakutavya ati
wakakufanya ukakufa moyo,
makakutonyethya ukakwa ngoo,
lakini siku ya leo nimekuja kukuambia kwamba usife moyo.
lakini muthenya wa munthi no kakutavya ati ndukakwe ngoo, Mwiai bado nokwendete na no mwendeku
Mungu bado anatupenda na anatujali. So tuzidi kumtumainia na atatusaidia.
kwa twendee kumwikia na no kuyututethya
Kwa maana kwake tutapata kila chote ambacho tunahitaji.
nukwithia kwake no tukwate kyonthe kila tukwenda
Tusisikize the negativity from outside,
twikwithukiisye syindu ila siunenwa no kwithia ati ula wi nthini witu
kwa maana yule ambaye yupo ndani yetu ni mkubwa sana kuliko yule ambaye ako nje
niwe munene kuliko ula wi nza
ama katika hii dunia.
kana kuu duniani.
So tuzidi kumwamini na tuzidi kumwangalia ama kumtizama,
Kwa twende kumwikia na tukwendeea kumusisya
na atatusaidia.
na no kuyututethya.
Sometimes inafikanga unasikia umefinyiliwa sana, umekosa tumaini.
Ivinda ingi nivikaa ukwiwa vinyiwe muno ukusya mwikio
Sometimes marafiki wamekusahau,
ona andu ala mutindaa namo mekulwa niwe,
hata familia imekusahau, lakini ukumbuke ya kwamba kuna Yesu.
ona family nikulwa niwe, lakini vindisya ati vena Yesu umusisye, ikia mwikio waku kwa Yesu na nukwikutethya.
Umtizame, eka imani yako kwake na atakusaidia. Kwa maana hiyo time unafikanga unasikia ni kwamba hauwezi, hapo ndipo Mungu anakuja, anaingilia na anakuchukua kutoka hapo.
Nukwithia ati ivinda isu uvika ukwiwa kana ndutonya pau nivo Yesu uka ailikilila na akukwosa kuma vau.
So ningependa kukuambia mpendwa wa Mungu, usife moyo, tuzidi tu kumtizama huyu Yesu
Kwa nenda kukwia ati mwendwa ndukakwe ngoo, twende kumukililya Yesu metho maitu na nukwiututethya.
na atatusaidia. Kwa maana
Nukwithia
tunaambiwa kwamba
tutavaswa ati
we fix our eyes on Jesus,
tukilie metho maitu kwa Mwiai
na atatusaidia, atatulinda
na nukwiututethya nukwiku. Amen.
na atatulinda, kwa maana Mungu halali na hajakusahau hata katika hiyo hali.
Nukwithia Mwiai ndakoma na ndanolwa niwe ona maunduni asu
Mungu bado anakukumbuka
Mwiai bado niwendee kukumbuka na nukwendete bado.
na anakupenda bado, kwa maana Biblia inatuambia kwamba
Nicho gitumi Biblia kututavya ati
Mungu ana, in the book of Jeremiah
ivukuni ya Yeremia wa 29 musoa wa kilungu cha 11 itutavya ati
29:11 inatuambia kwamba Mungu ana mipango mema katika maisha yetu.
Ngai ena mivango miseo nthini wa maisha maitu.
So tuzidi tu kumwamini, tusisahau hizo promises ambazo Mungu ako nazo juu ya maisha yetu.
Kwa twendee kumwikia tuikolwe undu tutavite Mbibiliani
Anatukumbusha pia kwamba
etukumbusha ati
hatutakufa
twikakwa
hadi ule wakati
muvaka ivindani
ambapo tutatimiza zile ahadi,
ila ola wanenie ukania
ambapo tutatimiza yale ambayo Mungu alikuwa amekusudia tukatende katika ulimwengu.
muvaka ile ivinda Yesu ndula wa kuvangie ukania.
So tuzidi kumwamini, tusisahau hizo ahadi ambazo Mungu alituwekea katika maisha yetu.
Kwa twendee kumwikia tuikolwe nundu Yesu tuiye maishani maitu.
Wakati ambapo unafika unasikia kwamba nikaa hauwezi,
Vonse vala uvika ukwiwa ndutonya
unaona ya kwamba umefika mwisho, kumbuka tu zile ahadi ambazo Mungu aliweka juu ya maisha yako,
ukona kana niwavika mwisho vindisya undu Yesu ukuvangie iulu wa maisha maku na ukwendea kuvoya
na uzidi kuomba, uzidi kumtumainia, na ukumbuke ya kwamba uka Tukamtizame huyu Yesu na atatusaidia.
wendee kumwikia na wivindisya ati Ukamusisye Yesu na nukwikutethya.
So ningewahimiza kwamba
Kune ndo muthuthia ati
mkazidi kumwamini huyu Yesu katika kila hali, kwa uzuri hata kwa ubaya, yote uzidi kumkumbuka huyu Mungu.
tukendee kumwikia Yesu kwa kilondoni, kwa moseo na kwa mauthuku. Ukendee kumukumbuka Yesu, ndukatie thina
Usiache shida zikufanye
siku,
umsahau huyu Yesu.
ndukatume thina situma umutia Yesu.
Tumwamini sana
Twende kumwikia muno
na Mungu hatatudisappoint.
na nkenda katutia.
Roho wa Bwana twakualika utawale. Roho wa Bwana twakualika utawale. Karibu,
Roho,
fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, fanya mapenzi
ya Bwana, karibu Roho,
fanya mapenzi ya Bwana.
karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana.
Tusomewe Psalms 121. Psalms 121.
Sabuli wa 121.
1 to 8.
Sabuli mlango wa 121 kuma mstari wa mbee wasya ata ngokililya iĩma metho makwa, ũtethyo wakwa wuma va? Ũtethyo wakwa nĩwumaa kwa Yeova, ũla watwĩthukĩĩsye ĩtu na nthĩ. Ndakaeka kũũ kwakwa kũthingithangw'a. Ũla ũkũsũvĩaa ndakombosyaa. Sisya, ũla ũsũvĩaa Isilaeli ndakombosyaa kana kũkoma. Yeova nĩwe mũsũvĩi wakwa, Yeova nĩwe muunyĩ waku ngalĩ ya kw'oko kwaku kwa aũme. Sua yĩtikakũkũna mũthenya kana mwei ũtukũ. Yeova akakũsũvĩa kwa ũthũku w'onthe, akasũvĩa thayũ waku. Yeova akasũvĩa kumala kwaku na kũsyoka kwaku, kuma yu na kũvika tene na tene.
Zaburi 121. Nitayainua macho yangu niitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe. Akulindaye, naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Mwiye Yesu nata wengi
Katika hicho kitabu
katika ibuku isu twitagwa ati
tunaambiwa ya kwamba tumtizame tu huyu Yesu,
tukithye metho tumusisye Mwiyai
kwa maana msaada wetu
no kwithia wikwatyo witu uma kwake.
unatoka kwake. So tuzidi tu kumwamini na atatutendea.
Ko twende kumwikia Yesu na nukwiyutwikia.
Tuombe sana, usisahau pia kuomba.
Tuvoye muno, Ndukolwe bado ni kuvoya.
kwa maana Mungu anangoja tu mwambie,
Nukwithia Ngai etele umutavye na wakilia
na ukinyamaza atajua aje. Yes, anajua, lakini anangoja tu.
akamanyata. Yesu ni wisi lakini etele tu mutavye.
Amen. Kutoka kitabu cha Isaiah 40:31
Kuma ibukuni ya Isaia
inasema ya kwamba those who wait upon the Lord,
yasya ati ala metele kuma kwa Mwiyai
he shall renew their strength
makeuvwa
na hawatachoka.
na mekanoa.
So tuzidi tu kumtizama huyu Yesu,
Ko twendee kumwikia na kumusisya Yesu nukwithia akatwikia vinya
kwa maana atatutia nguvu katika kila hali,
kila unduni wonthe akatwikia
atatutendea na atatujibu kila ombi
na akatusungia kila mboya
ambalo tunaomba kutoka kwake.
ila tuvoya kuma kwake.
So tuzidi kumwamini
Ko twendee kumwikia
katika kila hali na Mungu atawatendea.
kwa kila unduni wonthe na Mwiyai nukuyutwikia.
Haijalishi umekuwa katika hiyo hali kwa muda gani,
Yumakanya wi kinduni kiu kwa ivinda yanata.
wakati wa Mungu ukifika
Ivinda ya Yesu yavika
atakutendea.
nukukukwikia.
So kikundi, uzidi kumwamini,
Kou endeea kumwikia,
put your focus on him.
endeea kuia mwikio waku kwake.
Usiangalie mambo mengine ama kutoka kwa watu.
Ndukasisye mundu angi kana kuma kwa andu.
Mwambie Yesu na atatenda.
Mutavi Yesu na nukuikwika
Na Mungu atatusaidia si wote.
na Mwiyai nukuyutwikia ithuonthe.
Na hiyo pia
Na isu bado
haiwezi fanyika
iyisa kwikika wethia ndumwikia Yesu.
kama umwamini huyu Yesu. So tunafaa tumwamini
Nitwailitwe kumwikia
kama umjui, kama haumjui,
wethia ndumwisi
you take a step
wose tambia mwikio ni kana ukavikie kumumanya
ili ya kwamba ukamjue. You have a relationship with him.
wina friendship nake.
Kwa maana Biblia inatuambia kwamba kutoka kitabu cha John 8:12,
Nundu Biblia itutavya ati kuma ivukuni isu
Jesus is the light,
Yesu niwe cheni
na yeyote atembea kwake
nolotembea nzini wake.
tunafaa tumfuate
Nitwailitwe kumwatia na twitembea nake
na tutembee na yeye kila siku ya maisha yetu.
kila muthenya wa maisha maitu.
So kama haujamjua huyu Yesu,
Koguo ethia ndunamumanya Yesu
you take that step,
ose tambia isu
umjue
umumanye
na Mungu atakusaidia.
na Ngai nukwikutethya.
Kwa maana you can't fix your focus on Jesus
Nukwithia ndwamba kuia mwikio waku kwa Yesu ivinda ila utamwisi.
wakati ambapo haumjui. Hauwezi amini mtu ambaye haumjui.
Ndwamba kuamini ndwamba kwikia mundu utamwisi.
So ni ombi langu ya kwamba
Kou ni mboya yakwa ati
ukitaka hayo yote yakafanyike,
wenda maundu asu monthe makekike
ukamwamini huyu Yesu.
ukamwikie Yesu.
Kama hujampokea, ukampokea
Wethia ndunamumanya ukavikie kumumanya na kumwosa nthini wa maisha maku na maundu monthe nimoikwithia me sawa.
katika maisha yako, na mambo yote yatakuwa sawa. Mungu awasaidie na awatendee sana.
Ngai namutethye na emwika nesa.
Asanteni sana kwa wakati wenu.
Ni muvea muno nundu wa ivinda yenyu.
Mungu awatendee mema.
Ngai namwike nesa.
Ningeomba tukaribishe Bishop
Nenda tukamuthoche askofu
na tutamkaribisha tukiimba huu wimbo
na tumuthocha tukwina wathi